Nitatoka katika mistari mitatu. Nianze na Isaya 40 mstari wa 31. Isaya 40 mstari wa 31.
Tusoma kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Daudi naye katika Zaburi ya 37 nisomee mstari wa 7 na wa 34. Daudi katika Zaburi ya 37 mstari wa 7 na wa 34.
Tusoma mstari wa 7, Biblia inasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. 34. Wewe umngojee Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, naye atakutukuza. Uirithi nchi, wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. 34. Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kumngoja Bwana ama wao wamngojeao Bwana. Kumngoja Bwana, kumngojea Bwana au wao wamngojeao Bwana. Zipo siri za Mungu ambazo zinajulikana na watu waliotembea karibu na Mungu ama manabii wa Mungu. Na leo nataka nigusie moja ya hizi siri ambazo zinajulikana na watu waliotembea karibu na Mungu. Hii siri inaitwa kumngojea Bwana ama kumngojea Mungu. Utaona Isaya ni nabii mkubwa sana. Katika kutembea na Mungu alikuja akagundua siri ya kumngoja Mungu. Kuna wakati, kuna majira, kuna mambo ambayo lazima umsubiri Mungu. Daudi na yeye katika Zaburi ameandika vitabu mistari mingi sana juu ya habari na faida ya kumngojea Bwana.
Na leo nimepata kibali niweze kuongea mambo machache yanayohusiana na kumngoja Bwana. Kuna wakati katika maisha ya kumtafuta Mungu, katika safari ya maisha ya kumtumikia Mungu, ama katika safari ya maisha ya wokovu, kuna nyakati ambazo Mungu huwa ananyamaza kimya. Unaliombea jambo, unafunga kwa ajili ya jambo, unatoa sadaka kwa ajili ya jambo, unatumika kupita maelezo kwa ajili ya jambo, lakini ukimya unatawala. Ama unaweza ukamwomba Mungu jambo kwa muda mrefu sana, na yeye akawa amenyamaza kimya, hakujibu kabisa katika hilo eneo wala katika hilo jambo. Ama wakati mwingine unaomba sana, unaamini kwa levo yako ya maombi ya kiroho, ya sadaka, ya namna unavyojitoa, Mungu lazima akujibu kwa haraka. Lakini Mungu anaweza akaamua kunyamaza kimya katika eneo fulani la maisha yako. Haimaanishi kwamba hakusikii, haimaanishi kwamba hajui kama una uhitaji, haimaanishi kwamba yuko mbali na wewe, haimaanishi kwamba hawezi kukusaidia. Lakini ni kipindi muhimu sana kwako, kwa sababu wanadamu wengi kwa namna tulivyozaliwa katika huu ulimwengu, tunavyoishi katika huu ulimwengu, na kwa elimu tulionayo ya huu ulimwengu, huwa tunadhani tunapokula chakula ni kwa nguvu zetu. Huwa tunadhani ukiamka unatembea ni kwa nguvu zako. Huwa unadhani ukinunua gari ni hela yako, ni jasho lako. Huwa tunadhani ukivaa vizuri, ukila vizuri ni kwa juhudi zako. Watu wengi sana wako namna hiyo, na walokole wengi ambao tumeokoka pia huwa tunadhani kwamba kwa sababu tumeokoka sisi ni special sana mbele za Mungu. Sisi ni wa maana sana kuliko wanadamu wengine wote. Sisi tunapaswa kupewa kipaumbele kuliko mtu mwingine yoyote. Ni kwa sababu tuna akili mbovu. Mungu huwa ananyamaza kuiondoa akili mbovu tuliyo nayo. Kwa wale waliopevuka kiroho, na ndio maana Mungu hii huwa anafanya kwa watu waliopevuka kiroho. Kuna mahali ambapo unatakiwa ufike katika jambo lolote, ni Mungu anayefanya ndani yako. Unayoyafanya ni Mungu anayafanya ndani yako. Huwezi kufanya chochote. Maisha yako yote yameandikwa na matukio na kila kitu, na unaishi kulingana na script iliyoko mbinguni. Hauwezi ukausogeza hata mguu wako hatua moja kwa akili zako mwenyewe, wala huwezi ukauamuru mkono wako kwa akili zako mwenyewe. Yuko anayefanya ndani yako, usiyemuona, usiyemfahamu, ambaye anataka ujue kwamba ni yeye anayefanya. Shida kubwa ya wanadamu na Mungu, wanadamu hawajui nafasi ya Mungu katika maisha yao, wala hawawezi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yao. Kuna kipindi cha kusubiri. Sasa leo nataka niongee na watu waliookoka na baadaye nitaongea na watumishi wa Mungu. Leo naongea na watu wa aina mbili, waliookoka na watumishi wa Mungu katika habari ya kusubiri. Na nitaongea katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, katika safari yako ya wokovu na katika safari yako ya maisha ya kumtumikia na kumtafuta Mungu, kuna eneo katika maisha yako Mungu anaweza akanyamaza kimya. Unaweza ukawa mwombaji mzuri, unaweza ukawa unasoma neno vizuri, unaweza ukawa unafunga vizuri, unaweza ukawa unatoa sadaka vizuri, lakini Mungu anaweza akaamua kunyamaza katika eneo lako la ndoa. Ndoa ikakutesa kwa muda mrefu sana, amenyamaza kimya. Unatafuta mchumba ni shida, unapata mchumba ni shida, unaingia katika ndoa ni shida, unakutana na kila aina ya milima na matatizo katika ndoa. Unaolewa ama unamuoa mtu ambaye yuko mbali sana na wewe, pata mlevi, mkorofi, mbishi, yuko namna gani, na ukasugua magoti kadiri unavyoweza, na Mungu akanyamaza kimya kwa miaka kimya. Ukahangaika na watoto, Mungu amenyamaza kimya. Mungu anaponyamaza kimya, sio kwamba hakusikii, sio kwamba haoni, amechagua kukutengeneza kupitia ukimya wake. Mungu akiwa kimya kwa watu wanaoelewa katika ulimwengu wa roho, Mungu anazungumza. Ukimwomba Mungu kitu asipokujibu, usifikiri kwamba hajazungumza. Ukimya wa Mungu pia ni sauti yake kwako. Ndio maana Isaya anasema kuna faida katika kumsubiria Bwana. Katika Bwana kunyamaza kimya kuna faida. Mungu akinyamaza kimya, usianze manung'uniko. Watu wengi Mungu asipowajibu katika eneo ambalo Mungu amenyamaza kimya, huwa wana kawaida ya kuanza manung'uniko. Aye, Mungu mbona unisikii? Wanaanza kumshutumu Mungu. Mungu, nimeshakuomba sana kuhusiana na hili, mbona unijibu? Mungu, umetuahidi, mbona haufanyi? Usilalamike, usinung'unike. Mungu anaponyamaza kimya katika eneo ambalo umemuomba, katika eneo ambalo ulitarajia utamuona Mungu akitembea, anaponyamaza Mungu huwa anazungumza.
Cha pili, usijione kama ni wewe unayefanya ama vitu vinafanywa kwa sababu ni wewe ulifanya kitu fulani kwa Mungu. Usione kama ni malipo ambayo Mungu anakulipa. Mungu chochote anachokifanya hakulipi, anafanya katika wema na neema yake. Mungu anapoamua kunyamaza kimya, Mungu huwa anataka auone utulivu ndani ya moyo. Unyenyekevu ni moyo wa mtu mtulivu, asiyelalamika, asiyesikitika. Kuna jambo umelipeleka kwa Mungu halina majibu muda mrefu. Kuna mambo ambayo umetamani yabadilike, yaende unavyotamani kuwa, Mungu amenyamaza kimya. Ni wakati wako na wewe kuwa katika hali ya utulivu. Usimkomandi Mungu, usimlazimishe Mungu, usimlaumu Mungu, usimtuhumu Mungu. Mungu anataka utulie kimya. Katika kutulia kimya ndipo kunako kufanya umjue Mungu kwamba yuko Mungu ambaye hata katika hili atanivusha. Kuna wakati ambao nguvu iliyo ndani yako ni ndogo, haitoshi kukutoa katika ule mlima, kukutoa katika lile jaribu, kukutoa katika kile kipindi, kukutoa katika ule mtihani. Ili uweze kupokea nguvu mpya, nyamaza kimya. Ndiyo maana Isaya anasema wao wamngojeao Bwana watatiwa nguvu. Nguvu anayoizungumza ni nguvu mpya. Mungu anaweza akanyamaza katika eneo la uchumi la kwako, ukahangaika sana, ukafanya mambo mengi, kila ukijaribu kinakufa, kila unachokifanya hakiwezekani, unatafuta hela uzioni, kila ukifungua duka linakufa, ukifanya nini linakufa, na unaomba, unafanya mambo yote. Mungu akinyamaza kimya, jua kwamba kuna kitu anakitengeneza sirini. Kuna kitu kikubwa ambacho anakitengeneza sirini. Utakijuaje? Kwa wewe kunyamaza kimya. Na wewe kaa katika hali ya utulivu, ukijua kwamba Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi watu wengi wakiwaudhi mnapenda kuwajibu. Kunyamaza kimya ni silaha kubwa kulikoni ukajibu, kwa sababu utakapojibu utajibu kwa nguvu zako na uwezi ukayaona matokeo. Lakini ukinyamaza kimya utajibu kwa nguvu ya yeye aliyekwambia nyamaza kimya. Ndio maana watu wanaweza wakakutukana, wakakusema vibaya, wakakunenea mabaya, baada ya miaka 2 wakaja wakakuheshimu kwa sababu ulinyamaza kimya. Hii ni siri ya kuivuta nguvu ya Mungu ya sirini. Mambo yanapokushinda, yanapokuwa magumu, nyamaza kimya, tafuta utulivu. Yuko mwenye uwezo naye. Ukinyamaza utakuwa umemfungulia mlango aweze kuingia na kuliondoa. Mungu anaweza akanyamaza kimya katika afya. Una shida ya afya, unasali, unafanya nini, lakini afya yako ni mgogoro, kuna ugonjwa umegoma kutoka, kuna ugonjwa unakusumbua, unaenda unarudi. Tiba, nyamaza kimya. Bwana akinyamaza kimya, na wewe kuwa kimya. Nenda katika hali ya utulivu. Ukikaa katika hali ya utulivu, Bwana atakusemesha. Nafsi yako ikipiga makelele mengi, Mungu azungumze. Na wengine huwa wanadhani kwa kuongea maneno fulani watamfanya Mungu afanye.
Mungu hafanyi kwa sababu ya maneno yako, anafanya kwa sababu ya neno lake. Ukame. Tunapita katika vipindi vigumu kwa namna nyingi, lakini hatuna macho ya kuona kwamba huu kimya kuna kitu Mungu anazungumza. Pamoja na kwamba sioni matokeo, kwa sababu anayefanya sio mimi, yuko anayefanya. Anayefanya hajaamua kunionyesha kwamba kuna kitu ninafanya. Sijui kama unanielewa. Ukienda kwa mzazi ukamwambia mzazi naomba ada, akinyamaza kimya, sio kwamba mwaka huo halipi ada. Si ni sawa? Mara ngapi watoto wanakuja wanakuomba kitu unanyamaza kimya, lakini baadaye unafanya kwa sababu unajua ni wajibu wangu. Mungu anaujua wajibu wake kwako na ameahidi yote kwa ajili yako na atayatimiza kwa sababu ameahidi, sio kwa sababu unayadai. Kuna mambo mengi ambayo hatuyajui Mungu anayafanya na anayajibu. Kwa nini tunaogopa kwa yale ambayo tunayajua na hatujaona majibu? Ungeiona nguvu ya Mungu ambayo inakuamsha asubuhi, usingemwogopa Mungu hata siku moja. Ungeiona nguvu ya Mungu inayokuamsha asubuhi, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba kulala ni nusu ya kufa. Wao wamngojeao Bwana wanaijua siri ya Mungu anaponyamaza. Nimeomba biashara, nimeomba kazi, nimeomba mtaji, nimeomba hiki, lakini Bwana yuko kimya. Ukimya wa Mungu ni muda ambao anafanya kazi. Anakuambia niache nifanye kazi, kwa sababu nakujua wewe ni mtu wa matokeo. Wewe unapenda kuona matokeo, lakini kazi hujui inavyofanyika. Kuna mtu alimngojea Mungu miaka 38 kwenye kisima cha Bethsaida, miaka 38. Yesu anamuuliza unafanya nini hapa? Anaambia sina mtu wa kunidumbukiza pale. Kwa muda gani? Na miaka 38 niko hapa, sina mtu wa kunidumbukiza pale. Kila malaika anaposhuka wenzangu wananiwahi. Yesu anamwambia nataka uone kwamba anayekuinua ni huyu ambaye unaongea naye. Nimekuweka mimi miaka 38 hapa, nije nikuoneshe kwamba mawazo yako na mawazo yangu ni tofauti. Ninavyokuona wewe na unavyojiona wewe ni tofauti kabisa. Ndio maana kuna faida katika kungoja. Kuna mambo tusiwe na haraka sana. Mungu anapolitengeneza jambo, anakutengenezea jambo na muujiza wa kudumu. Unaweza ukawa unaanguka kila siku hapo, unasema jamani, mimi mbona kila siku ikifika muda wa maombi naanguka mapepo hivi mimi? Huwezi kujiganga, huwezi kujitibu. Anayekutoa ni Mungu. Na usichokifahamu katika kuanguka anguka kwako, kuna vitu vinaondoka vinakuacha. Na iko siku utaanguka mara ya mwisho, hautakuja kuanguka tena. Bwana atakuwa amemaliza anachokitaka kwako.
Kuna wakati ambao Mungu huwa hapendi kuingiliwa, hapendi makelele, anapenda aachwe huru, afanye anachokitaka, kwa sababu uumbaji hauwezi kumlazimisha muumba afanye kitu. Namna ya pili, unaweza ukaona Mungu anawajibu rafiki zako, anawajibu watu wengine, wewe ya kwako hayajibiwi. Unaweza ukaona watu wengine wanafanikiwa. Daudi katika mstari wa 7 amezungumza akasema, unaweza ukaona wasio haki wanafanikiwa, usiwaonee wivu. E Baba, wasiokujua wanaendesha magari mazuri. E Baba, wanakula vizuri. Ukikaa mahali umeokoka, umeagiza chips kavu, mwenzako ameagiza chipsi, kuku na soda pembeni, unaanza kulaani kimoyomoyo na kuhukumu, huyu atakuwa kahaba, atakuwa ameongwa na mwanaume tu, hawezi kula. Kuna wakati Mungu anaweza akawainua wengine, anaweza akawabariki wengine, kukuambia kwamba unachokiona na kifanya kwa hawa na kwako naweza kufanya. Kuna wakati ambao Mungu anakuonesha wenzako wanafanikiwa, wanafanya, wanafanikiwa, mambo yao yanakuwa vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza, wananunua magari, wanajenga nyumba, wananunua viwanja, wana hela wakati wote, wanafanya wanachokitaka, wanastarehe wanavyostarehe. Kuna wakati ambao Mungu anataka uongeze kiu ili afanye zaidi. Yawezekana nafasi uliyompatia Mungu kufanya katika maisha yako ni ndogo, na yeye anaitegemea nafasi ambayo umempatia aweze kufanya mambo makubwa. Ili aweze kukuvuta, atakuonesha watu ambao wanafanya mambo makubwa. Unaweza ukaja kanisani, fulani akianza kuomba unasema watu wanaomba, mimi sijui kama najua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Fulani anatabiri, fulani ananena kwa lugha, fulani no. Mungu anakuongeza kimo chako cha rohoni, kwa sababu kimo cha rohoni kinaongezeka kwa shauku, kwa kiu, kwa njaa, kwa kutamani. Na ndio maana ukiona wengine wanafanikiwa, mshukuru Mungu, msifu Mungu, kwa sababu jua zamu yako inakuja. Mungu hapendelei, Mungu habagui, lakini Mungu ametufanya kuwa elimu ya mwingine. Kuna mtu ambaye Mungu amemweka maishani mwako ni elimu kwako. Usiseme tu kwamba huyu anavaaga vizuri kila siku, mwenzetu ana hela anavaa vizuri. Hapana, baba yetu ni huyu mmoja. Anakuonesha, anakwambia, mwanangu, katika eneo hili hujaniomba vizuri, niombe vizuri katika hili eneo nitakupatia. Tangu sasa ufalme wa Mungu utatekwa na watu wenye nguvu. Wakristo na walokole na watumishi wengi ni masikini, si kwa sababu Mungu anataka wawe masikini, ni kwa sababu hawajui kuombea hayo maeneo. Na Mungu anawapa utajiri mwingine ili mjifunze kuombea hayo maeneo. Unapoiona ndoa ya mwenzako ni nzuri, unapoona mwenzako amelea watoto wake vizuri, ni nafasi kwako ya wewe kwenda magotini na kumwomba Mungu kwa habari ya watoto, kwa habari ya mume, kwa habari ya mke, kwa habari ya uchumi. Kuna wakati Mungu anaweza akakuahidi kitu kupitia maisha ya mtu mwingine, akakuonesha maisha ya mtu mwingine, alafu shetani akakufanya wewe uwe na wivu na yule mtu. Walokole wepesi sana kulaani wenzao sana. Katamani vazi afu anasema kaone kale na kamevaa kavazi kaajabu, lakini kumbe moyoni mwake ana wivu. Kilichomfanya akazungumza ni wivu. Ukitaka kujua walokole wana wivu, nunua gari njoo nalo kanisani, alafu toa ushuhuda, namshukuru Mungu nimenunua gari. Huyo naye yani kila siku ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Wanapata vitu vya kidunia alafu wanakuja wanamshukuru Mungu madhabahuni. Hivyo haoni aibu? Ni kwa sababu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hauna. Lakini ukijua furaha alionayo yule kwa namna alivyoota, akasali, akadumu, Mungu akampatia, huwezi kudharau ambacho mtu amekipata. Unapokutana na watu waliofanikiwa zaidi yako, ni nafasi kwako ya wewe kujifunza na kukua na kumtafuta Mungu kwa juhudi, ili aliyoyafanya kwa wengine na kwako ayafanye. Wana wa Israeli ni watoto wapendwa wa Mungu, wana akili kuliko binadamu yoyote katika huu ulimwengu, na ni matajiri kuliko binadamu yoyote katika huu ulimwengu. Ndio waliochaguliwa na Mungu, ndio Mungu aliyowaahidi mpaka kwenye Biblia ya kwamba utajiri wa ulimwenguni nitauleta kwenu, mataifa yatawajenga, hamtakopeshwa, hamtakopa, bali mtakopesha. Kuna maeneo ni maeneo ya ushindi kwako, ambayo Mungu amenyamaza kimya. Mungu katika upendo wake angeamua kutupatia kila kitu kwa wakati mmoja, wengi tusingekuwepo ibadani. Wengi mngekuwa mnakunywa supu saizi mahali, wengine ndio mnaenda kuogelea, wengine ndio mnaita familia, jamani njooni nimechinja mbuzi, njooni tule mbuzi. Si una hela? Ukimya wa Mungu una maana na faida kubwa sana kwako. Katika ukimya wa Mungu watu wengi wamepoteza vitu vingi sana sana, kwa sababu walikwenda kuvitafuta kwa nguvu zao. Mungu anapokuwa kimya, hataki utumie nguvu zako, hataki utumie akili yako, anataka umsikilize yeye, anataka umuone yeye. Ni wakati ambao hautakiwi kujitutumua, kutaka kujionesha kwamba unavyo, unaweza. Ni wakati wa kutulia, wakati wa kunyamaza, wakati wa kujishusha. Jifunze kwa kina Daudi, walikuwa wananyamaza kimya.
Wewe unajua Mungu alimnyamazia Musa mara ngapi? Kimya. Kina Hana kambeba nabii mkubwa ndani ya tumbo, Mungu kanyamaza kimya. Hana ameomba na kuomba mtoto, ameomba na kuomba mtoto, Mungu kanyamaza kimya. Mpaka Mungu alipomwambia Hana, hujajua ya kwamba niliyemweka tumboni mwako ni nabii wangu. Hana alipoenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana, ukinipa mtoto namtoa namweka madhabahuni kwako. Bwana akamwambia, majira kama haya mwakani unazaa, kwa sababu umejua kwamba ndani yako umebeba nabii. Katika ukimya aliyonyamaza Mungu anaweza akawa amekuandalia muujiza mkubwa kuliko wa wale ambao unawaona, muujiza ambao una sauti kubwa kuliko ile ambayo ulikuwa unaisikia. Mungu atakapojibu na kufanya, kila mtu atajua kwamba Bwana ametenda. Eh? Ametenda, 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 Bwana ametenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa habari ya utumishi, unapotaka kwenda kuomba, kuwa na muda kwanza wa utulivu, muda wa ukimya. Jaribu kwanza kusikiliza kabla ya kuingia katika maombi. Jua kwamba unakwenda kuzungumza na Mungu. Na kama unakwenda kuzungumza na Mungu, uwe tayari kusikia, kwa sababu yale ni mazungumzo, ni pande mbili zinazungumza, wanaongea. Jifunze kuwa na utulivu na uwe na muda wa ukimya wa kunyamazisha mawazo yako, akili zako, unachokitamani. Sikiliza. Nabii mmoja alisema, nitapanda juu ya mlima na juu ya kinara ili niweze kusikiliza lile ambalo Bwana atalisema. Lazima uwe na muda wa ukimya kwanza. Yatoe mawazo yako Kariakoo, yatoe mawazo yako kwenye TV, yatoe mawazo yako kwenye mpira, yatoe mawazo yako kwenye siasa, yatoe mawazo yako kwenye kodi, yatoe mawazo yako kwa mumeo, kwa mkeo, yatoe mawazo yako kutoka huko kote yaliko, yaje yatulie kwa ajili ya kumsikia Bwana anasema nini. Huwezi kutoka kwenye soga ukaingia kwenye maombi. Huwezi kutoka kufokea watoto watu ukaingia kwenye maombi, haiwezekani. Huwezi kutoka ulikotoka ukaingia kwenye maombi. Lazima uwe na muda wa ukimya mbele za Bwana. Lakini pia unapoomba usiombe kama cherehani.
Usipende kuzungumza mwenyewe tu, sikiliza. Uwe una kipindi unasikiliza, unaongea, unasikiliza. Tajibiwa, nitaelekezwa, nitaongozwa, nitajibiwa. Kuna watu hamuoni matokeo kwa sababu mnaomba jambo lile lile kwa miezi mitatu, kwa miaka mitatu, na jambo Mungu alishawajibu. Matokeo yake Mungu anaona kwamba hauna imani. E Baba, ndoa yangu. E Baba, uchumi. E Baba, afya yangu. Hayawezi akawa maombi ya kila siku. Unamfanya Mungu anakuwa kiziwi sasa. Unajua, ukiomba maombi yale yale muda mrefu umemfanya Mungu kuwa kiziwi asikii. Lakini pia ukishamaliza kuomba, kaa kimya, mwachie mwenye kazi afanye aonavyo yeye. Na Mungu anayajua majira mazuri ya kukujibu, anaijua njia nzuri ya kukujibu. Na Mungu anajua kwa nini akujibu sasa, akujibu baada ya mwezi, akujibu baada ya miaka. Mungu akikupa neno la unabii leo, sio lazima litimie kesho ama litimie mwezi huu. Wengine tukisema kwamba huu ni mwaka wa masahihisho, wako bizi wanatafuta masahihisho. Yawezekana mwaka huu Mungu akaiondoa tabia yako moja, mwakani akaondoa kingine, lakini kwa sababu neno limetamkwa, lazima litatimia katika maisha yako. Wewe unatakiwa ukae nafasi ya kuona utimilifu wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa nafasi ya kuona utimilifu wa neno kuliko kukaa nafasi ya kutaka kuona nini kinachoendelea. Sio kazi yako. Wewe sio mtendaji. Neno la unabii linaweza likatolewa pasipo majira. Isaya, nabii Isaya alitabiri habari za Yesu miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Watu walikuwa bizi wanamtafuta bikira ambaye atachukua mimba. Nadhani hata kuna wadada wengine walikuwa wanajaribu kwamba mimi ni bikira nitachukua mimba. Neno la Mungu linaishi. Unaweza ukatamkiwa unabii wa uponyaji leo ukatimia 2027. Mungu amekuweka katika kipindi cha matarajio. Ni kama mama anapochukua ujauzito huwa ana kipindi cha matarajio kwamba hii habari nilionayo ni ya miezi 9. Ikifika miezi 9 ndiyo nitaanza sasa kuhangaika, nini, mbona sioni matokeo? Lazima ujifunze kusubiri. Mnaweza mkapakwa mafuta siku moja na wenzako, mwenzako akaanza kutabiri kabla yako, akaanza kuombea kabla yako, akaanza kufanya mambo makubwa kabla yako. Usimwonee wivu. Ukitaka kuua kilichoko ndani yako, ona wivu. Lakini ukiona mwenzako amefanya, jua na zamu yangu inakuja. Hata maharage hayaivi pamoja. Ukiwauliza wamama hao watakwambia hata mchele hauivi pamoja. Kuna siku unaweza ukala mchele nusu haujaiva ama robo haijaiva. Kila kimoja kinaiva kwa wakati wake na kwa moto wake. Lazima ujue kungoja. Si tumesubiri miaka 11 kanisa hili lijae. Miaka 11.
Akija mtu atasema nyinyi hapa inaonekana hamjui kuomba, nyinyi hapa inaonekana hamjui kushuhudia, nyinyi hapa mnaonekana hamjui. Kila mtu atakwambia hamjui, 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 hamjui. Lakini tulichagua kungoja kwa majira sahihi ya Bwana. Yako majira sahihi. Kuna wakati ukifika hakuna anayeweza kukuzuia, kwa sababu Bwana amesema, Bwana amefanya. Kuna majira. Habari ya kungoja, habari ya kusubiri. Wanadamu hawana uvumilivu. Hivi wewe unajua malaika walisubiri miaka mingapi wewe uzaliwe? Na walikuwa wanajua wamesubiri miaka mingapi wewe uzaliwe? Wamesubiri miaka mingapi wewe uokoke? Na walikuwa wanajua kwamba huyu ataokoka, lakini walisubiri. Moja kati ya tabia za kiungu na mbinguni ni kusubiri jambo kwa wakati wake. Kuna watu wengi makanisani siku hizi wanajua nikitoa fungu la 10 wiki ijayo mlango umefunguka. Sio kweli. Akitoa mara tatu mara nne, asipoona jibu anaona lile kanisa litakuwa halina upako. Mungu anakujua we ni mtu wa haraka. Anajua ndani yako hauna uvumilivu. Na mtu ambaye ndani yake hana uvumilivu mbele za uso wa Mungu ana kiburi. Mungu ananyamaza. Na upako ulionao Mungu anaweza akaamua kunyamaza. Wewe unajua Abrahamu aliomba kwa miaka mingapi kwa habari ya mtoto na Mungu akanyamaza kimya. Abrahamu ameomba na kuomba na kuomba, Mungu kanyamaza kimya. Mungu alipokuja kumjibu Abrahamu alimwambia, ondoka kwenye ardhi ya baba yako na mama yako, uende nitakako kuonesha, huko ndio nitakubariki. Hebu fikiria, umemwomba Mungu mtoto amegoma, alafu anakwambia ondoka hapo ulipo, nenda ninakotaka uende, utatii? Na ndio tatizo tulilonalo hapa, kwa sababu kungoja haiko ndani ya moyo wa mwanadamu, na tunatengenezewa siku hizi. Mtoto akililia pipi, baba mpeni hela, kwani hela hamna? Chukua. Mtoto nataka baiskeli, inakuja. Nataka nini? Inakuja. Mfundishe mtoto wako kungoja, hata kama una hela, hata kama una uwezo, mfundishe kwamba katika maisha kuna kungoja. Unapomfundisha mtoto umemfundisha jambo la kiungu. Ngoja, subiri. Abrahamu alingoja na Mungu akamwambia toka, nenda nitakapokuonyesha. Abrahamu akafika mahali akamlilia Mungu, akamwambia, na maana Mungu, mimi mali ulizonipa, utajiri ulionipa, namrithisha huyu mgeni, maana hujanipa mtoto. Mungu akamwambia nenda Misri. Hakumjibu, alimwambia nenda Misri. Hapa ukame unakuja, utakuua, nenda Misri. Akaenda Misri. Alipofika Misri, wivu wa Sara ukamrudia. Yaani Mungu, mimi umeshindwa kunipa mtoto, unataka mgeni ndio anizalie mtoto kwa Sara. Akaambia Sara ni mkeo. Akaambia na leo atarudi na utaondoka Misri. Ghafla Sara akarudishwa na mali na wafanyakazi, kaambiwa ondoka. Abrahamu akaondoka. Akafika huko tena akamlilia Mungu. Mungu akazungumza na Sara. Sara akamwambia Abrahamu, Mchukue binti za naye, naona una kiu sana na mtoto, zaa na huyo. Abrahamu akazaa, kasubiri mpaka ana miaka 99. Bwana akamwijia katika sura ya malaika wanadamu, kaongea naye, kaambia majira kama haya mwakani mkeo Sara atakuwa na mtoto. Akamwambia inawezekanaje Sara umri wake wa kike umeshakoma? Sara ana miaka 89, anawezaje kuwa mjamzito? Akamwambia itakapotokea utajua kwamba Bwana amefanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaka kazaliwa mama ana miaka 90, baba ana miaka 100. Kungoja. Yakobo alimlilia Yusufu kwa miaka yake yote. Mungu alinyamaza kimya mpaka ndugu zake wanamkuta Yusufu ni mfalme Misri. Wakarudi wakamwambia, baba, kuna maajabu ambayo tutakwambia hautaamini. Baba akasema, maajabu gani? Kaambia, baba, Yusufu hajafa. Yusufu ni mtu mkubwa katika huu ulimwengu. Yusufu ndio yule mfalme ambaye sifa zake unazisikia kutoka kila mahali. Yusufu ndio amekaa katika kiti cha enzi katika nyumba ya Farao. Yusufu anatawala ugenini. Baba akasema, siwezi kuamini mpaka niweke mkono wangu juu ya kichwa cha Yusufu, ndio nitajua kwamba kweli ni Yusufu ama sio Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akamwambia Bwana, kwa nini hukuniambia? Bwana akanyamaza kimya. Ni utamaduni wa Mungu, ni kawaida ya Mungu. Shida zako hazimwamshi Mungu, shida zako hazibadilishi mwelekeo wa Mungu, shida zako hazimfanyi Mungu afanye kitu chochote asichotaka kufanya. Lakini shida zako zinakusogeza karibu na yeye, ayafanye ambayo katika hali uliyokuwa nayo mwanzoni alikuwa hawezi kufanya. Heri kungoja, heri wangojao. Nimempenda sana Nabii Isaya, ameongea maneno mazuri sana. Anasema bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Alikuwa anafahamu vizuri katika KUMNGOJEA Bwana kuna kuishiwa na nguvu, kwa sababu sisi ni wanadamu, na mtu yoyote ambaye Mungu amemnyamazia kimya huwa anachoka. Kuna wakati hata kuomba unashindwa, unakaa tu unaangalia namna hii, unasema hapa Bwana atende tu, afanye anavyoona mwenyewe, halafu unashangaa muujiza unafanyika. Nguvu mpya. Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kuna kawaida ya tai akifikaga mahali fulani manyoya huwa yanapukutika, uwezo wa kupaa unaondoka, kwa sababu tai ndio mnyama ambaye anapaa juu zaidi kuliko mnyama mwingine yeyote. Mungu anajua kuna kipindi ambacho maombi yako huwa yanakauka, lakini jua kuna kuota mbawa tena, kuna kupaa tena. Utakapopaa tena utapaa juu zaidi kuliko mwanzo. Waliokuwa wanakuona chini watakuona juu, kwa sababu ulingoja wakati wa matengenezo. Usimuone tai kapukutika manyoya ukajua ndo mwisho wake ukamcheka, yataota tena. Waliomnyoa nywele Samsoni hawakujua kwamba agano liko katika nywele kuota tena. Zikiota tena ile nguvu inarudi. Wao walijua kwamba baada ya kukata nguvu zake ndio zishaisha. Wakamwacha miaka 7, nywele zikaota. Na nywele zilipoota, Samsoni akasema, Bwana, sitaki kufanya makosa, Akaambia safari hii nataka nife na adui zangu wote, na ndivyo ilivyokuwa. Kuishiwa kwako nguvu sio mwisho, kuchoka kwako sio mwisho, taabu ulizonazo sio mwisho, matatizo yalivyokusakama sio mwisho. Kuna kuota mbawa tena. Mwambie jirani yako, kuna kuota mbawa tena. Nitaota mbawa kama tai, nitakuwa kama tai, nitainuka, nitafufuliwa, nitainuliwa, nitabarikiwa.
Amen.
Hapa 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 hapa. Watu wanaponicheka na nyamaza kimya, watu wanaponisema vibaya na nyamaza kimya, kwa sababu najua niko kwenye karakana ya Bwana, kwa sababu najua Bwana anatengeneza muujiza, kwa sababu najua liko neno ambalo Bwana analiandaa kwa ajili yangu.
Amen.
Ogopa sana kipindi ambacho Mungu amenyamaza kimya. Ogopa sana ambapo adui zako wanainuka wanapiga kelele. Ogopa sana nyakati ambazo unajiona wewe ndio wahovyo kuliko wote. Ogopa sana, kwa sababu yuko anayekutengenezea muujiza. Yuko ambaye hataki ushindani na wanadamu. Nabii Isaya anasema utapiga mbio. Utapiga mbio wala hautachoka. Bwana, siombe Mungu anyamaze kimya. Siombe Mungu anyamaze kimya. Uchovu unaosikia, ukame unaosikia, utupu unaosikia, maumivu unayoyasikia, hakuna mtu ambaye anaweza kuyastahimili, lakini ni kwa wakati, kwa sababu nguvu yako itakapokujia utakimbia bila kuchoka, utaomba bila kuchoka, utasifu bila kuchoka, utasimulia bila kuchoka, utashuhudia bila kuchoka.
Amen. Amen.
Kuna watu ukikaa nao unaweza ukafikiri wokovu ulikosea kwenda kwao. Kila unapo haleluya, Bwana anaweza, Bwana anatenda, unaambia Bwana, sasa mbona hivi? Akikaa kidogo yeye ni kusifia Mungu tu. Haleluya. Huyu mtu Bwana amemtendea. Hachoki. Hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki. Utakwenda kwa miguu lakini hautazimia. Faida katika kumngojea Bwana. Bwana anapotenda anakuachia nguvu ambayo hautaisahau maisha yako yote. Anakuachia hadithi ambayo hautaisahau maisha yako yote. Kuchoka ni ubinadamu. Ukimjua Mungu huwezi kuchoka.
Amina.
Huwezi kuchoka. Huwezi kuchoka. Mungu huwa ananyamaza kutuandalia vilivyo bora. Hakuna mwanadamu ambaye anajua vizuri kuliko Mungu. Hata wewe na mawazo yako yote na akili zako zote hujafikia ubora wa mawazo ya Mungu. Hujafikia. Juzi sijui ilikuwaje kwaje, sijui, lakini Katika YouTube niliiona clip ya Michael Jackson. Kwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaongeongea stori za zamani zamani, akaongelea stori za Michael Jackson. Tulivyoachana naye, ule ule wimbo ule wa kutishatisha ule, nimefungua YouTube nikaukuta, hata sikuutafuta nikaukuta. Nikasema ngoja nijikumbushe zamani, nikauangalia ule wimbo. Baada sasa, unajua YouTube ukishaangaliaga kitu kimoja video zake zinaanza kuja. Zikaanza kuja video nyingi nyingi. Kaanza mbona huyu ananivutia kuangalia huyu na basi. Nikaangalia nikasema hii sio kitu kizuri, inabidi niache. Nikawa nimekaa, Roho wa Bwana akaanza kunisemesha. Kaniambia huyo ulikuwa umwangalii bahati mbaya. Ambaye umemuona huyo unajua nilikomtoa. Kamba huyo nimemtoa chini kabisa, mahali asikojulikana, kusikokuwa na sifa, nimemuinua juu ya ulimwengu, nimemuweka kuwa mtu maarufu. Akanambia kama nimefanya kwa huyu na kwako naweza nikafanya. Nina uwezo wa kumbadilisha yoyote akawa juu ya vyote kwa uwezo wangu mimi mwenyewe. Kama naambia kuna watu nimewainua, nyinyi hamuelewi, lakini nimewainua kwa ajili yenu nyinyi, ili nipate kuwaambia nyinyi kama naweza kufanya kwa huyu na kwako pia naweza. Kama nilimuinua huyu na wewe pia naweza nikakuweka kwenye level hiyo hiyo kwa mkono wangu mwenyewe. Usiwe na haraka, usinikatie tamaa mapema, usinipime katika mambo madogo. Uwezo wangu ni mkubwa mno, nguvu yangu ni kubwa mno, lakini swali, uko tayari? Mnajua nyinyi kuna muujiza Mungu akitenda hapo mkanisani amrudi tena. Mtaniita majina yote, mtasema yule mchungaji yuko hivi, yuko vile, hivi hivi, hawezi kufanya vile, kwa sababu hamko tayari. Ndio maana matukio mengi ya Yesu kufufua watu alikuwa afanyi hadharani. Kuna miujiza ambayo Yesu alikuwa haifanyi hadharani, anazijua akili za watu. Ukimya wa Mungu unakusaidia kuandaa utayari wa kupokea muujiza na kitu kikubwa zaidi. Ni katika ukimya ndo ambao Mungu anazungumza mambo makubwa. Kuna kipindi tunapigana vita, tunafikiri tunapigana kwa uwezo wetu, tunafikiri tunashindana kwa nguvu zetu. Kuna wakati ambao tunamshindanisha Mungu na vitu ambavyo hawezi kushindana navyo. Nakwambia ndio utakavyomjua Mungu wangu. Mimi nakwambia ninaye Mungu ambaye ni wa kweli. Mimi nakwambia Mungu wangu halali wala asinzii. Mungu hapiganishi na yoyote. Watu wakishindana na wewe cheka, kwa sababu unajua yuko atakayekupigania. Mungu aliwaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha Musa, nyamazeni kimya, mtauona wokovu mkuu ambao Mungu atakwenda kuwafanyia leo. Hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Ndio maana mimi siombage habari za wachawi mtaani, eti bizi wanaombea wachawi.
Wao tu watakiona. Usipoteze nguvu zako kuombea wachawi. Wachawi wote wa mtaa unawachoma moto, nyumba zao nachoma moto, watoto wao nachoma moto, tunguli zao nachoma moto, mishale yao nachoma moto. Unapoteza nguvu yako bure. Mtafute yeye tu. Yeye dawa yao anaijua. We mtafute yeye, yeye dawa yao anaijua. Utatembea tu mahali unakuta wanaongea, hey, kuna nyumba fulani yule sio pa kupita yule, hey, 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 unajua tayari imeshaubana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa katikati ya nyumba za wachawi na walikuwa wanazungumza wenyewe kwa wenyewe, kuna ile nyumba, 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 kuna ile nyumba. Siku nimehama, watu wananipigia simu, kwani ulikuwa unawafanya nini? Mbona kuna sherehe mtaani? Kaambia walikuwa wanajua kwamba nalimiliki anga, maana nilipofika kitu cha kwanza nilitiisha anga, nikaliweka chini, anga lote la mji ule lisikie kile ambacho mimi naomba, nalimtii Mungu ambaye ninamwabudu. Unatamka tu kwamba popote nitakapokanyaga, kama kuna uchawi, uchawi uondoke na kuanguka. Utashangaa watu wanaulizana, katoka wapi huyu? Kwani huyu mmemtolea wapi? Huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kungoja. Mungu anaponyamaza kimya, Mungu sio mwanadamu. Mungu sio mwanadamu. Mungu hakasirikiaji wanadamu. Mungu huwezi ukamwomba kitu asisikie. Mambo mengine yanataka michakato. Kuna maombi ukianza kuomba Mungu anaweza akaanza kuwatuma malaika, hebu nendeni kwanza kafanyeni hiki, kafanyeni kile. Unashangaa ulikuwaga na marafiki fulani wameondoka katika maisha yako. Ulikuwaga unapenda kwenda mahali fulani, unashangaa ghafla shauku ya kwenda kule imeisha. Ulikuwaga na kiu, unashangaa ghafla, wa kiu wanaelewa. Ulikuwaga na kiu, unashangaa ghafla ile kiu inaondoka. Ulikuwa unapenda kula kula ovyo, unashangaa. Ukiona ulikuwa unapenda kula kula ovyo alafu umeacha kula kula ovyo, Mungu anakufundisha kufunga. Unaona ile imeondoka, unajua ah, okay, kumbe ndio maisha yako hivi. Ulikuwa upendi kushinda nyumbani, unashangaa ukishamaliza mambo yako unapenda kurudi nyumbani, unakaa nyumbani, unatulia. Mungu ametuma malaika, hebu nendeni kwanza kamtoe katika hizi njia, alafu mimi nitakapokutana naye nikiongea naye atajua kwamba ni mimi ambaye nimeongea naye. Unaweza ukatafuta msaada kwa rafiki zako wote, unamkuta mtu, oh, mimi nilikuwaga nawasaidia wakiwa na shida, nawasaidia, nawapa hela, mimi nina shida, hawataki kunisaidia. Alafu hujui kama ni Mungu aliyewatoa, kwa sababu Mungu ameuona moyo wako, anataka akurudishie yeye, sio wanadamu. Anataka akusaidie yeye, sio wanadamu. Mwingine anasema siku hizi nikienda ibadani hata baba nichangamkie. Mimi nikikuchekea na kusaidia nini? Eh? Yawezekana Mungu ana kampango kazuri na wewe. Ndio maana siku hizi hatuongeongei sana, ndio maana tuchangamkiani. Kuna kakitu ambako Mungu anakufundisha, kuna kakitu ambako Mungu anakujenga, anakwambia unamuona wewe babako, nataka utembee kama yeye. Nataka nikufundishe utembee kama yeye. Muone anavyotembea, muone anavyoongea, Muone anavyofanya, muone anavyoishi, jifunze kupitia yeye. Kuna vitu nakufundisha, ndio maana nimekuweka mbali na yeye. Ukikaa karibu na mimi, kuna vitu vingine unaweza usivipate, kwa sababu tunacheka, tunaongea, vya kujifunza vichache. Lakini ukikaa mbali unaangalia, kumbe, kumbe, kumbe. Ndivyo Mungu anavyokutengenezea nafasi. Ukimya wa Mungu sio bure katika maisha yako. Maombi yako sio kipimo cha majibu ya Mungu. Kufunga kwako sio kipimo cha majibu ya Mungu. Kushuhudia kwako sio kipimo cha majibu ya Mungu. Mungu hapimwi katika mambo hayo. Amina. Jifunze kungoja, jifunze kusubiri, jifunze kutulia unapoona Mungu yuko kimya katika jambo ambalo umelipeleka kwake mara kwa mara kwa mara. Mtume Paulo anasema nalimuomba Bwana zaidi ya mara moja aniondolee mwiba katika mwili, lakini Bwana akaniambia neema yangu ya kutosha. Paulo mtume naye aliomba, Mungu akawa kimya. Abrahamu aliomba, Mungu akawa kimya. Daudi aliomba, Mungu akawa kimya. Eliya aliomba, Mungu akawa kimya. Musa aliomba, naye Mungu akawa kimya. Wana wa Israeli waliomba, Mungu akawa kimya. Mungu alimuita Musa mlimani siku 40 anazungumza naye. Wana wa Israeli wakachoka kusubiri, wakasema Musa amekufa. Chukueni ndama na dhahabu tutengeneze, tumwabudu Mungu wa Misri. Kilichowatokea wote mnakifahamu. Athari za kushindwa kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Athari za kushindwa